Haya, mbuzi wa mbogoso unatoka wapi na unaenda wapi? Haya, unatoka wapi huko? Wewe mbuzi wa mbogoso, sinaongea na wewe au? Kigulu na njia mitani kwa watu sio? Hivi wewe umefuata nini kwa Jimmy? Alafu unapoongea na mtu sitaki anichekee, sijui unanielewa. Umefuata nini kwa Jimmy tena mpaka ukaamua hadi kuzaa naye? Hivi hujui kama Jimmy nampenda au? Hujui? Sasa kwa taarifa yako, unaona mguu? Nilikuwa naye ndo nimetoka huko. Sijui unanielewa? Yaani wewe sasa ni kama na sigara ambayo ilitumika. Sijui unanielewa? Sitaki kuniangalia hivyo. Alafu napoongea na mtu nataka nijibu. Mbona umesimama hivi? Hauna cha kuongea?
Natafakari nini kujibu.
Unatafakari.
Lakini na imani maneno yangu atakuchoma. Tena nitakuchoma haswa. Nikiangalia mimi na wewe, mtu mzima ni nani hapo?
Kwa hiyo wewe ndio una maneno yako niambia mimi, si ndio? Alafu ukiangalia niseme ninatembea na bwana wako, alafu unaniambia maneno kama hivi. Yaani nakwambia hivi sio muda ni kijijini na kuhusu. Wapi? Kijijini na kuhusu. Sijui unanielewa?
Sawa, umeshinda wewe mdogo wangu. Mume kama atakuwa wa kwako, basi hawa ndo atakayeamua. Kama umezoea kubishana na watu wazima kama sisi, leo utakuwa umeshinda. Mimi sana kipande cha sigara nilichotumika, si ndio eh?
Mtu mzima unaniolea grade.
Niko ndani, wewe uko wapi? Si uko nje?
Niko nje uliniona?
Sasa ndo uangalie mimi na wewe nani aliolewa.
Uliniona?
Kama angekupenda mimi singekuweka ndani.
Sio solution, upendwi. Yaani upendwi. Yaani wewe chukua tu vitu vyako kwenu kijijini.
Ah.
Sijui unanielewa?
Sawa.
Muone na bado nakwambia. Kuchukua na umeza watu.
Mke wangu. Nisikie. Kake Adeline.
Kakake nani?
Sikiza si mke wangu, shida nini? Sikia, niko naelekea hivi sokoni. Nifika pale nje kuta kaka Adeline, kaanza kunikimbiza na panga. Yaani hapa nipo sijui anatafuta nini ile familia.
Jimmy wewe muongo. Muongo kila siku. Haujawahi kubadilika hata siku moja. Kaka Adelina amefanya nini?
Kwani shida iko wapi? Mimi nakueleza nimekimbizwa tu na panga, nikaanza kukimbia na mimi sijui kinachoendelea.
Mimi nafikia tu kuchambwa mimi. Kwangu. Nishabu na mtoto mdogo kama yule.
Nini?
Kwa ajili yako wewe.
Lakini mke wangu, yule mtu ana akili, nishakwambia mtu ana ugonjwa wa akili, nielewe basi.
Nyamaza Jimmy. Nimechoka. Kama shida ni nyumba, mua yule binti aje kukaa na wewe hapa.
Unakosea, unakosea. Sikia mke wangu.
Laiti ungekuwa unanipenda mimi usingeletea kile kitoto kidogo.
Sijamleta yote wapi?
Kwa nini mimi lakini mwongo tokea hapa.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Niache Jimmy.
Nikoche uende wapi mama sasa? Sikia basi, hebu nisikie basi.
Umeona raha eh? Basi ubaki mwenyewe.
Yupi sasa mama? Mke wangu.
Jirani, vipi tena?
Haya ndo matunda uliokuwa ukihitaji. Hii ndo furaha ambayo mlikuwa mnahitaji kutoka kwangu. Mmefurahi kuniona nikiwa katika hii hali.
Sawa, mimi naondoka. Mpeleke mdogo wako akaishi na mume wangu,
Unamaanisha nini tena?
na siku akifanikiwa katika maisha yao, na mimi wanigawie kidogo walichopata.
Subiri kwanza, maana sijaelewa hadi sasa hivi unamaanisha nini. Hebu tufafanulie, tuweke wazi.
Hapana shemeji,
Shemeji, nini shida tena? Eh?
niko sawa.
Uko sawa na mabegi, uko sawa unalia. Nini shida?
Nisamehe sana shemeji kulia mbele yako. Mimi ni mtu mzima, lakini ukiona natoka machozi mbele yako, basi kuna jambo limenifika.
Sawa, nielezee tatizo liko wapi eh? Wewe niambie tu kuna shida moja, mbili, tatu na kuelewa. Sasa hivi unakuja unalia, mimi nashinda kukuelewa shemeji.
Sijui nianzie wapi.
Wewe anzia hapo hapo, mimi nitakuelewa.
Tatizo ni ndugu yako shemeji.
Amefanyaje? Amekupiga?
Bora hata angenipiga.
Ila
Sijawahi kuona kofi la Jimmy mwilini mwangu, lakini Jimmy atakuoneshea vitendo tu. Jimmy ana mwanamke mwingine shemeji.
Jimmy, Jimmy, Jimmy. Hebu sikia, usianze kulia sawa shemeji. Nipe dakika 5 tuingie ndani. Mimi naenda kumuita, usijali.
Hapana, hapana shemeji. Nilitamani hata nipumzike hata japo kwa siku moja, lakini bado muda ninao, nitafika nakoenda.
Shemeji, sasa hivi usiku unadhani unafikaje? Eh?
Hapana shemeji, kwetu sio mbali, hata pangekuwa kusafiri kwa siku 3 mimi ningefika.
Shemeji.
Naomba nilindie mume wangu shemeji, nampenda bado, lakini sina budi.